Asante sana ndugu mgeni rasmi, ndugu mwenyekiti wa bodi ya shule, mkurugenzi wa shule, wanafunzi, mabibi na mabwana. Nami naungana na mwenyekiti wa bodi kuwakaribisha katika mahafali ya 17 ya wanafunzi wetu wa kidato cha sita ambayo inafanyika leo tarehe 18 mwezi wa 3 2023. Karibuni sana.
Shajar pia iko katika hatua za mwisho kukamilisha ujenzi wa chuo cha ufundi yani VETA. Kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wa bodi hapo awali, kwa kweli mazingira ya Baobab ni mapana sana, na kwa sababu ya muda hatukuweza kutembelea kila eneo. Kuna chuo cha VETA kipo hapo na kiko kwenye hatua za mwisho wa ujenzi wake. Pia asasi ya Shajar imeanzisha makao ya watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu. Lengo ni kuwapatia watoto huduma zote muhimu ambazo mtoto anatakiwa kuzipata kama vile elimu, afya, chakula, malazi pamoja na kuwapatia maadili mema. Baobab inasajili wanafunzi wenye uwezo wa wastani, kwa Kiingereza tunaita average students, lakini wakishaingia hapa wanawekewa mikakati madhubuti, wanafuatiliwa kwa ukaribu na hatimaye basi wanapohitimu matokeo yao huwa yanatoka cream. Hata kwa mwaka huu mambo yataenda kuwa vizuri na wanafunzi wote watafanya vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nimesikiliza risala ya shule, bahati nzuri nilipata na kopi nikaisoma kabla, na imenivutia sana, hasa kuhusu historia na mafanikio ya shule hii chini ya taasisi ya Shajar. Pia nimesikia kwenye risala kwamba kuna mpango wa kuanzisha chuo cha VETA. Sasa Baobab inakwenda katika ngazi ya vyuo. Naamini ikiisha hii ya VETA tutasikia chuo kikuu. Kila jambo kwa hatua, na sisi tuko pamoja na ninyi. Baobab Sekondari hoye! Uamuzi wa kuwa na kituo cha kulea watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu ni wa kupongezwa sana. Ni sadaka njema sana na namna nzuri ya kuhakikisha watoto wetu zaidi wanapata fursa ya malezi bora kwa taifa la kesho. Sasa ushauri kwa wanafunzi, tangulizeni Mungu katika mambo yenu. Hofu ya Mungu na ibada ni muhimu sana kwa mafanikio. Msisahau hilo wakati wote. Pili, wakati wote tambueni kwamba bidii inalipa. Hakuna jambo zuri linalopatikana bila kufanya kazi kwa bidii na maarifa. Unapoona mambo yanakuwa magumu, hakuna kukata tamaa. Uvumilivu, nidhamu na kuwa na mtazamo chanya kuhusu maisha ni mambo ya muhimu sana. Usikubali jambo lolote likukatishe tamaa katika kutimiza ndoto yako. Tatu, vijana jitengeni na makundi yasiyofaa, lakini wanaita pressure peer groups. Wapo wengi walioanza vizuri lakini wakaharibikiwa kwa sababu ya kusikiliza makundi yasiyo na vionjo ghafi. Mara nyingi maisha yako ya baadaye yanaweza kuwa shaped na marafiki unaoambatana nao. Kama mzazi, ninao wajibu wa kuambia, hakikisha unaambatana na watu sahihi ili upate kutimiza ndoto zako. Nne, uadilifu ni jambo la msingi sana katika maisha. Wengi wamepoteza fursa nyingi kutokana na kukosa uadilifu. Ridhika na maisha yako, sio na papara ya kutaka mafanikio haraka haraka. Ukiona mwenzio ana gari unataka na wewe na gari hapo hapo. Hapana. Unahitaji kuwa mvumilivu, unahitaji kuwa mwadilifu. Tenda mambo katika utaratibu unaotakiwa. Tunawaombea kwa Mungu na kuwatakia baraka zote mnapokaribia kipindi cha mitihani yenu.